Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wapenzi watazamaji wetu wa Msimbu Online TV, tukiwa bado tunaendelea katika darasa zetu mbalimbali za adhkar na dua pamoja na vipindi mbalimbali vinavyohusu dini yetu hii ya Kiislamu. Leo tunakwenda kuangalia watu 10 ambao watu 10 hawa watapata kukaa katika kivuli chini kivuli cha harshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watakuwa chini ya kivuli cha harshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watu wa aina 10. Inshallah, mimi naomba tuwe mimi na nyinyi pamoja tusikilize kuanzia mwanzo mpaka mwisho, basi huenda ikawa sababu ama ukayafahamu katika hiyo watu 10 hawa. Je, mimi na wewe tumo? Kama hatumo, basi tujitahidi sana tuwe miongoni katika watu 10 ambao watakayejaliwa kupata kivuli cha Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, au watakuwa katika chini ya harshi ya kivuli cha Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, watu wa aina 10. Tuanze na mtu wa kwanza biidhnillahi taala, bila kupoteza muda. Mtu wa kwanza, man andhara mu'siran au wadaa lahu. Mtume anasema yeyote mwenye kumkopesha mwenziwe deni alafu ikafika wakati wa kulipa, yule mtu akaenda kuomba kuongezewa muda wa kulipa lile deni, alafu yule aliyokopesha akakubali kumwongezea yule mtu muda. Ikafika wakati huyu mtu akamjia tena yule mtu, bwana, mimi uwezo wa kulipa sina, alafu yeye akaamua kumsamehe lile deni. Mtume anasema adallahu Allahu fi dhillihi, basi mtu huyo Mwenyezi Mungu atamweka chini ya kivuli cha harshi yake. Kwa mtu ambaye amemkopesha mtu deni, imefika muda wa kulipa, yule mtu uwezo wa kulipa hana, kaongezewa muda mpaka anakosa mimi uwezo wa kulipa sina, afa kama kumsamehe, basi mtu huyu atakuwa chini ya kivuli cha harshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na huyo ni mtu wa kwanza. Jiangalia Muislamu, mimi na wewe katika sehemu hiyo tupo? Kama hatupo, basi inshallah tujitahidi sana tuwe miongoni katika watu kama hao. Na kwa dunia ya sasa hivi, shekhe, mtu akopeshe pesa akae muda upite, alafu mwambie na mimi uwezo wa kulipa sina. Shekhe anaweza akasema nipe hata chako nikae nacho. Lakini mtu akaamua kusamehe, basi huyo anapata kivuli chini ya harshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu wa pili ni mtu ambaye anaisoma sana Suratul Baqara wa Suratu Al-Imran. Ukipenda kuisoma sana Suratul Baqara wa Suratu Al-Imran, sura hizi siku ya Kiyama zitakuja kama kivuli kuja kuwafinika wale ambao waliokuwa wanaifanyia kazi hapa duniani, ama wale ambao waliokuwa wanaisoma sana sura hizi hapa duniani, Suratul Baqara wa Suratu Al-Imran. Huyo ni mtu wa pili. Mtu wa tatu ni mtu ambaye anayetoa sana sadaka. Kullu mri'in tahta dhilli sadaqatihi yawm alqiyama. Haya ni maneno ya Mtume, anasema kila mtu atakuwa chini ya sadaka yake anazotoa siku ya Kiyama, atakuwa chini ya kivuli ya sadaka yake anaitoa siku ya Kiyama ile. Bi maana wewe unaitoa sadaka, wewe utakuwa chini ya kivuli siku hiyo, siku ya Kiyama. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila mwenye kutoa sadaka basi atakuwa chini ya sadaka anazozitoa siku ya Kiyama. Kwa hiyo ukiwa mtoaji sana wa sadaka inshallah, basi na wewe ni mtu wa tatu katika wale watu 10 ambao watapata harshi au kivuli chini ya harshi ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, ni mtu mwenye kutoa sadaka. Mtu wa nne katika wale watu 10, imamun adilun, kiongozi mwadilifu. Na ametaja katika hadithi moja ya Mtume anasema, sab'atun yudhilluhumullahu yawma la yadhilla illa dhilluhu. Mmojawapo ni huyu mtu wa nne, imamun adilun, kiongozi mwadilifu. Na hapa anapozungumziwa imamu, hazungumziwi tu imamu wa msikiti, la awe kiongozi wa nchi, awe kiongozi wa mtaa, awe kiongozi wa kijiji, lakini kiongozi ambaye anaongoza watu wake kwa uadilifu.
Kiongozi ambaye anapokosea anasema hapa nimekosea. Kiongozi ambaye wanasikiliza raia wake, watu wake wanasema nini. Kiongozi ambaye hawanyanyasi wala kuwadhulumu watu ambao wanawaongoza. Huyu ni miongoni katika watu ambao watakayepata kivuli chini ya harshi ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Na huyo ni mtu wangapi? Na huyo ni mtu wa nne. Mtu wa tano ambaye atapata kivuli cha chini ya harshi ya Allah, shabun nashaa fi ibadati llahi taala, kijana aliyeishi, aliyelelewa, aliyekulia kwenye ibada za Mwenyezi Mungu mtukufu. Yaani tangia ujana wake yeye ni mtu wa ibada, mtu wa mambo ya dini tu, hana mambo ya ovyo. Basi huyu ni miongoni katika watu ambao watakayepata kivuli cha Allah siku ambayo hakuna kivuli ila kivuli chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kijana Sheikh, sio vijana wa leo sisi, walilahi alhamdu, kwenye mitandao humu kutukana watu, kudharau watu. La, yule ambaye atakayepata kivuli, atakayekulia katika malezi hayo, basi huyo ndio atakayepata kivuli cha harshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyo ni mtu wa tano. Mtu wa sita, wa rajulani tahabba fillah ijtama alayhi wa tafarraqa alayhi. Watu wawili, wa rajulani tahabba fillah, watu wawili waliopendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ijtama alayhi wa tafarraqa alayhi, ni watu ambao waliopendana kwa ajili ya Mungu na kisha kama kuachana basi wakaachana kwa ajili ya Mungu. Na hapa azungumzia yale mapenzi ya mwanamke na mwanamume, la, ni watu ambao wako pamoja kwa ajili ya dini, wanafanya harakati za dini, wakapendana kwa ajili ya dini tu, lakini kafikia hatua mmoja akaasi, akawa tena haeleweki, basi mwenzie akaona kwa vile huyu sasa hivi haeleweki, huyu sifai kuambatana naye, akamwacha. Hawa ni watu ambao watapata, au ni mtu ambaye atapata kivuli cha Allah siku ambayo hakuna kivuli ila kivuli chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wawili waliopendana kwa ajili ya Mungu, na huyo ni mtu wa sita. Mtu wa saba, wa rajulu qalbuhu muallaqun fil masajida, ni mtu ambaye moyo wake umetungikwa na misikiti. Huyo mtu kila muda wa swala faradhi yeye yumo, swala za sunna yeye yumo, penda ukae itikafu misikitini na kadhalika na kadhalika. Huyo ni mtu wa saba katika wale watu 10 ambao wenye kupata kivuli chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ambayo hakuna kivuli ila kivuli chake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu wa saba ni mtu gani? Ni kijana aliyetakiwa na mwanamke dhata munsibin wa jamali, mwanamke mzuri, ana cheo, ana kila kitu, alafu wewe ukasema inni akhafu Allah, kwamba mimi namuogopa nani? Mwenyezi Mungu. Basi huyu anakuwa ni mtu wa nane katika wale watu wa 10 watakayepata kivuli chake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kijana ambaye kaitwa na mwanamke kwa ajili ya maasi, alafu yeye amekataa tendo hilo kwa ajili ya hofu ya Allah, huyu atakuwa ni mtu ambaye wa nane atakayepata kivuli cha Allah siku ambayo hakuna kivuli ila kivuli chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu wa tisa, wa rajulu tasaddaqa bisadaqati, ni mtu ambaye ametoa sadaka, imefikia hatua mpaka mkono wa kushoto huku usijue nini mkono wa kulia umetoa, yani ile sadaka akaificha mpaka mkono wa kushoto usijue nini mkono wa kulia umetoa. Bimaana wale ambao wenye tabia za kutoa sadaka kwa siri, Mwenyezi Mungu atawapa kivuli chini ya harshi yake siku ambayo hakuna kivuli ila kivuli chake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mtu wa 10 na wa mwisho, wa rajulu dhakara Allahu khalian, ni mtu ambaye amekaa kisha akamkumbuka Mwenyezi Mungu, akayakumbuka yale makosa yake akayafanya, akajutia, kisha akawa anatoka machozi analia. Basi mtu huyu ni miongoni katika watu ambao watakayepata kivuli chake Allah siku ambayo hakuna kivuli ila kivuli cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah, kwa leo tunaishi hapa, tukutane katika darasa lingine na wakati mwingine ujao wa adhkar na dua. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.